Asante kuangalia Active Sport. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Hapa tunauzungumzia mpira wetu, mustakabali wa mpira wetu kwa ujumla wake. Simba ikichafuka, that means kwamba taswira ya nchi husika pia imechafuka. Tupo CAF na tunaongelewa vibaya.
Mi siliangalii tu ni kwa nchi, kwa sababu Simba ni timu ambayo iko Tanzania lakini pia iko bara la Afrika. Kwa hiyo kuchafuka huko sio kwa Simba, kuchafuka huko kwa bara la Afrika. Kwa hiyo hata ambao mara nyingi barani Ulaya huwa wanatuambiaga kila aina ya matatizo kwetu. Miezi kadhaa iliyopita AFCON ilikuwa mwezi wa kwanza, kwanza mpaka wa pili ule tulishachafuka na ile tukio la mwamuzi kumaliza mchezo kabla ya muda, nikazungumza barani Ulaya, licha ya kwamba hata waamuzi wa Ulaya pia nao wanafanya makosa mengi sana, lakini imekuwa sisi huko ndo tunaambiwa akijisaidia kuku kajisaidia, lakini bata unajua
Karibu kabisa.
Kaendesha
Kwa hiyo sisi kwetu yani inakuwaga ni shida sana. Mimi nimefurahi jinsi alivyojibu Ahmed. Hakutaka kupita njia ya kulia wala kushoto, amenyooka tu kwamba amekubali. Kuna muda mwingine hakuna, ukishaanza kubisha unafanya ili jambo sasa linakuwa linatengeneza vichwa vya habari. Yaani linakuwa na mlolongo mrefu, lakini baada ya hapo kujibu yeye, nafikiri baada ya leo, kesho, kesho kutwa, yani ili jambo lote litakuwa limeshakuisha. Lakini wangesema labda waanze kukata rufaa, mara wapeleke wajitetee, mara nini mara nini, unashangaa sasa linaanza kuwa refu, alafu sasa linaenda kwenda kuathiri hata maandalizi yenu ya mechi zingine, kwa sababu bado ana mechi za ligi kuu, bado ana mechi za FA. Kwa hiyo ni vizuri sana wameweza kulifunika mapema kwamba tumekubali na hiki tulichokifanya, hii fine tutalipa na maisha mengine ya mpira yataendelea.
mrefu sana toka Manula akiwepo pale na wamepita magolikipa wengine. Ilikuwa nataka tuangalie sasa, kwa sababu golikipa ana mwalimu wake, ana kocha ambaye anamfundisha.
Yeah.
Yeah.
Tuangalie eneo hili, pengine Azam FC inabidi watafute tiba kama bado hawajafanya hivyo.
Unajua Ahmed, ili jambo liko ilitaji sijui Kiswahili chake complex, yani ni kubwa mno, yani kwa sababu ni ngumu sana muda mwingine kuweka kidole moja kwa moja kwa kocha wa makipa ama moja kwa moja labda kwa mchezaji. Na kwa bahati mbaya sisi hatuwezi kupata yale maelezo moja kwa moja kocha wa makipa aje kusema iko hivi hivi, hawezi atakuwa
Unajua kwa sababu gani nasema hivyo? Si nimeanza na Manula kwambia alikuwepo Azam FC, lakini Manula amekuja Simba.
Yeah.
Kuna kipindi kwa tunasema kuna makosa alikuwa nayo, yale makosa yakafanyaje?
Yeah, ndio maana yes.
Yakaondoka. Sasa yale yanaondoka kwa yeye mchezaji kujirekebisha au kocha anapaswa kuyaona na kumnyoosha katika njia iliyo sahihi?
Yeah, unajua kuna vitu ambavyo vile sisi kuviona inakuwa ni ngumu sana.
Yeah.
Alafu kuna vitu vile vya msingi tu ambavyo kuna vitu ambavyo havihitaji kocha Ahmed. Yaani kuna vitu havihitaji kocha. Mimi kupiga pasi ya mita 5 kufika kwako hahitaji hata kocha.
Yeah.
Yaani hahitaji kocha hata kidogo. Kupiga pasi ya mita 5. Yaani a professional football player yoyote yule, pasi ya mita 5 haitakiwi kukushinda. Ni lazima upige, haitakiwi kocha wala nini. Ndio kama hiyo, ukipanga ukuta upande wa kulia, unapaka kushoto. Yaani golikipa unajua basics zilivyo. Ni kama basics zozote kwamba ikipigwa cross natakiwa nifanyaje? Cross ya namna gani niikamate, namna gani niipunch. Unajua hahitaji hata kocha wa magolikipa. Licha ya kwamba kuna vitu ambavyo una improve kutokana na kufundishwa baadhi ya vitu na kocha kwamba okay, ili ufanikiwe ule mpira uende, kwa sababu kuna kusema kuupiga ngumi na kuukamata. Sasa ili niupige ngumi ninatakiwa niwe eneo gani? Hapo sasa ndo coaching.
Yeah.
Hapo ndo coaching. Ili niupige ngumi manake timing yangu lazima nzuri. Ninatakiwa niwe wapi? Ili niukamate ninatakiwa niwe wapi? Kwa hiyo unapopanga ukuta wako ili uweze, kwa sababu of course unaweza ukamove hatua fulani ama starting position yako ikawa ni sehemu fulani.
Yeah.
Hiyo sasa inahitaji coaching. Lakini sasa magolikipa unakuta kabisa anaweza akamove hata hatua 4 kuelekea sehemu aliyopanga ukuta, au pale pale alipo unavyokuja mpira umejaa hapa. Ukimuuliza kocha wote magolikipa, mpira ukishajaa kwenye mkono hautakiwi kuingia wavuni kwa sababu tayari uko hapa. Kwa mkono wako lazima uwe na nguvu, unless mtu kapiga ni point blank hapa na hapa, kwa ile power ya mpira inakuwa imekuondoa. Lakini kutoka mita 25 golikipa, wrist yako, huu mkono wako ni lazima ucheze ule mpira. Kwa kuna vitu ambavyo ni basics ambavyo havihitaji kocha, kuna vingine hivyo hivyo ndani ya basics ili uvifanikiwe kocha atakwambia. Hiyo tunaongea issue ya Manula. Watu tutaongea sasa hivi Manula ile mipira ambayo alikuwa anafungwa.
Sio kwamba ameimprove kwenye kuikamata. No, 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 no. Manula ameimprove footwork yake, miguu inavyohama kutoka sehemu moja kwenda nyingine.
Timing. Yeah.
Ndio maana kuna baadhi ya mipira golikipa akipigiwa tunasema amelengwa yule. No, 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 no. Sio tu amelengwa, angalia movement ya miguu yake, position aliyokaa yeye ndio imemrahisishia. Sasa hivi mashabiki wa Liverpool wanasifia Alisson Becker kwenye 1v1. Alipokuja Liverpool 1v1 9 chini ya 10 ilikuwa inaingia kwa Alisson Becker. Sasa hivi ni ngumu sana kumfunga. Ni kwa sababu Claudio Taffarel ambaye ni kocha magolikipa wa timu ya taifa ya Brazil ameajiriwa ndani ya Liverpool. Kwa ameimprove ile eneo. Sio kwamba alikuwa hawezi kukamata. No, starting position yako inatakiwa iwe wapi? Shape ya miguu yako, movement yatakiwa iwe wapi? Ukae eneo ambalo wewe golikipa ndo unamuuliza mfungaji swali. Nimekaa sehemu sahihi, mikono yangu iko sehemu sahihi, beat me, nifunge sasa. Akikufunga hapo ananyosha mikono juu. Kwa hiyo ni movement ya miguu ya Aishi Manula ndio imeimprove. Anajua muda gani anatakiwa niwepo na starting position, wapi ninapotakiwa niwepo, mpira ukiwa sehemu gani. Lakini kuswala la mikono, jinsi ya kusave, ya kufanya nini, ni kama mfungaji. Mfungaji humfundishi kufunga. Mimi niliwahi kupata hiyo elimu kutoka kwa Michael Owen. Aliwahi kusema sijawahi kufundishwa kufunga. Hakuna mshambuliaji unamfundisha kufunga. Unamfundisha tu unatakiwa uwe wapi, nini cha kufanya, lakini mpira ukitoa kwenye kichwa, kwenye mguu wake, yeye ndo anajua jinsi ya kufanya. Ni sana golikipa. Mpira unapokuja kwenye mikono yake, you don't coach him, yeye ndo anajua na ukamata vipi.
Ni udake au ni upunch?
Lakini utachomwambia unatakiwa uwe eneo hili, unatakiwa ufanye kitu hiki. Ukiwa eneo hili ili kumove sehemu nyingine, unatakiwa ni hatua ngapi na ukae sehemu gani. Na hiyo ndo coaching ambayo unaona sasa mchezaji ana elevate, anapanda juu kutokana na coaching. Lakini vitu ambavyo ni basics ambavyo hata kwenye mpira yetu au mchangani tu vipo, hauhitaji hata kocha, ndivyo ambavyo mimi naviona. Sio golikipa mmoja, ni magolikipa wengi sana mimi ninaona.
Yeah.
Nafikiri msimu uliopita ule niliona Simba na Mtibwa, free kick alipiga Chama, golikipa alikuwa huyu Msheri, hivyo hivyo alipanga ukuta huku akakaa upande ule ule, Chama ule mpira akapiga pale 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 alipokuwa mpira tena unaingia. Kwa vitu kama vile huwa ndo ajiuliza. Sitaki kuamini kama kocha hawezi kufundisha vile, kwa sababu hata golikipa wewe mwenyewe knowledge yako ndio eneo lako unajua. Ni sasa na mchezaji wa kiungo anajua kabisa wapi ninapotakiwa niwepo kuintercept mpira. Nikifanya hapa rafu nitachukua kadi ya njano, alafu najua ninaiokoa timu yangu. Kwa kila eneo lina expertise yake. Beki anajua hapa nisipocheza kichwa tu nikifanya aya mpira uko wavuni. Kwa ni lazima nicheze kichwa. Ni sana golikipa anajua ninatakiwa ni wapi. Ni sana mshambuliaji anajua hapa nikipiga funika mpira unaweza ukapaa. Inabidi niupige side foot ndio mpira utaenda vizuri. Kwa kila eneo na kila mchezaji kimsingi kabisa anajua basics zangu ni hizi. Sasa ili kumpeleka katika kuwa top player ndio inapokuja coaching, lakini basic hutakiwi kuziacha. Kwa hata kwangu mimi magolikipa, yani hata ukimleta golikipa hapa, mchukue hata golikipa tu hata wa mchangani, atakwambia tu nikipanga ukuta wangu upande wa kulia mimi nikawa kushoto, mpigaji mzuri please nifunge upande wa kulia. Ukinifungia hapa hapa najua mama yangu kocha wangu anaenda kunisema kwa nini nimefungiwa pale pale nilipokuwepo mimi.
Yeah.
Lakini George, kuna shida kubwa sana kwa Azam kwa sababu ukiangalia kuna magolikipa wengi wamekuja ambapo labda walipotoka walikuwa na performance nzuri, lakini walipokuja Azam taratibu wanakuwa